Mzee, niambie, kuna vitu vyote ambavyo labda ulivikuta kwa Snura ukaamua kuvibadilisha kwa sababu wewe sasa hivi ni kama baba wa familia, unaelewa zile. Ndio wewe ndio Snura anakusikiliza kwa sababu wewe ni kichwa cha nyumba. Sina sema mwanaume ndio kichwa bwana.
Kimojawapo hizi nywele unazoona nimebana hapa kichwani.
Ah.
Nadhani Watanzania hawajawahi kunionaga. Yaani, mpelekee mwenyewe.
Hebu niambie vitu gani vingine umebadilisha kwa Snura?
Mimi ndo nimeulizwa.
Yaani mimi na
Hamna, mapenzi yanasababisha ndio maana hivi unamjibia.
Kama hivyo
Nyinyi si mwili mmoja, okay.
kabisa. Ni kama hivyo ulivyomuona hapo, cha kwanza, cha pili umemwangalia na kucha?
Zile za Maslahi Queen sizioni hapa, eh?
Hamna kucha. Yaani nimejaribu kumweka natural sana. Japokuwa kuna kama 5% imebaki. Siwezi kutaja kitu gani ambavyo ni ngumu kubadilika, lakini asilimia kubwa nimefanikiwa kumbadilisha. Nimemtoa kule kwenye uartificial, yani sijui mama nywele, unajua makucha, huko nimefanikiwa kidogo kumtoa. Na pia nguo alizokuwa anavaa, si unaona sasa hivi nguo imefika magotini hapo alipokaa. Hata kwenye show maguo marefu. Yani nimefanikiwa kidogo.
Safi, na mimi ni shahidi wewe kwa sababu tulikutana ile siku Snura unaumwa, nilikuona. Ulikuwa unavaa kiheshima sana. Sikutaka kukwambia kwa sababu uko katika hali nzuri.
Asilimia kubwa ya kwenye mavazi ilifika time mpaka nikaa sasa natafuta gauni refu, natafuta na mtandio wake. Natafuta gauni refu, natafuta na mtandio wake. Yaani nikachange, nikatoa zile nguo zangu nyingine nyingine nikaziweka pembeni. Yaani kwa asilimia kadhaa hata kwenye kufunika kichwa pia huwaga nafanya sana pia kwa hilo. Maanake mara nyingi mimi ninachokufanyia, unajua ukishakuwa na mtu na mkapendana ni vizuri sana kusikilizana. Hicho ndio kitu kikubwa. Alafu sasa unajua ni yule mtu wako wa karibu, muda wote uko naye. Umeweka minywele, upendezi kabisa. Yaani hiyo minywele sijui umekuwaje. Unarudi kwenye kioo unajiangalia jamani. Yaani sasa unajua ile umeshazoea. Ukibana kama hivi, yani leo umependeza. Yani hapa leo kama ndo nikatoe mahali leo. Yani anakutengeneza hivyo, umeelewa? Unajikuta ukifunga ushungi, yeye ndo siku hiyo ndo utasifiwa umependeza. Kwa hiyo anajitahidi kwa asilimia kadhaa, na ninachomshukuru Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo ananibadilisha ni vile vitu vizuri. Na ndio maana pia ni moja ya kitu ambacho pia kinifanya nimpende, kwa sababu hanibadilishi kwa kunivalisha uchi, hanibadilishi kwa kunipotosha. Yaani ananibadilisha kwa kufanya vile vitu ambavyo ni vizuri na kukaa kwenye maadili mazuri pia. Wakati mwingine hata nani labda picha za kupost post zikikaa vibaya sana. Umeelewa? Yaani sisi tulikuwa ile mtu kidogo unajiachia, nini umeposti hivi, umefanya ehe. Kwa hiyo kuna vile vitu kidogo anakuwa anakuzuia. Yaani nashukuru kwa hilo.
Safi, mmefikia hapa sasa hivi ni kipindi kirefu sana mko kwenye mahusiano mzee. Kuna plani yoyote ya ndoa ama vitu kama hivyo?
Insha Allah nadhani kabla mwaka huu haujaisha nitalifanikisha hilo, sababu pia nampenda. Unajua huwezi kuwa kitu ambacho hukipendi. Ya, na pia huwezi, kwa upande wangu siwezi tukikimbilia ndoa. Kuna vitu lazima kidogo nivikamilishe alafu ndo naingia kwenye ndoa. Lakini Mwenyezi Mungu akijalia kabla mwaka haujaisha. Yaani kabla mwaka haujaisha kwenye mwezi wa 7, 8, 9 hivi 10. Yeah.
Safi, tuzungumzie siku ya birthday kwanza mzee. Bonge moja la surprise Snura alifanya kwenye birthday yako. Mzee, nikashangaa umeingia ukuamini mpaka ukalia. Watu wakaanza.
Alafu sasa niwaambie tu kweli. Kile kilio ambacho watu wamekiona mpaka mimi nikaa najiuliza, yaani pale hata machozi yenyewe sikurekodi. Maana pale hata yani jinsi ambavyo alilia siku ile, hata machozi yenyewe yani sijui ningewachukulia na yale machozi jinsi alivyokuwa analia, naona ndo watu wangeongea sana ise. Kabisa.
Okay, hebu niambie uliipokeaje ile? Maana naona kilichokupelekea ukalia, unajua zile baada ya kuona surprise kama ile kutoka kwa mpenzi wako Snura. Kipi?
Mpaka unashangaa kwa surprise ya vitunguu nini? Mbona
Mbona analia?
Yeah man, of course mwenyewe nilijiuliza sana, yeah.
Kakati wa vitunguu machoni.
Amna, unajua saa nyingine mtu anaweza kufanywa kitu ambacho wewe kwenye maisha yako hukutegemea kama kuna siku utakuja kufanyiwa. Alafu mimi ni mtu ambaye si kwenye maisha yangu sijai kufanya surprise kabisa kabisa, surprise hata ya pipi. Yaani ile kwamba hey, pipi hiyo sijai kufanyiwa. Kwa hiyo ilinishtua sana, alafu pia sikutegemea kwamba siku ile, sababu birthday yangu ilikuwa tarehe 5 mwezi wa kwanza. Ile siku ilikuwa inaenda kuisha, inakaribia tena siku ya pili. Yaani masaa ya mwisho mwisho kabisa siku kuisha ndo kitu kama kile kinanitokea. Ni nililia sana. Alafu pia chingine watu wanashangaa, surprise tu kalia. Sasa vitu vingine ingekuwaje?
Kile alichokiona pale sio kilichoniliza mimi. Kuna vingine ambavyo Snura hakurekodi wala watu hawakuviona, ndio vilivyoniliza zaidi. Lakini wameona mtoto mwenyewe eti kaandika tu kwenye kitanda I love you Minhal kalia. Mnajua vitu vingine nilivyoviona.
Bwana, kwanza una tattoo ya Minu?
Sipendagi kuonyeshaga hivyo vitu. Hivyo ni vitu vya ndani sana. Na ni vitu ambavyo anataka kuona muhusika na kujua muhusika. Kwa sababu hata kutangaza unapunguza radha. Yaani mwingine pia anaanza kuashumu kwamba sehemu ile kuna kitu fulani, hapana. Na ndio maana mwenyewe hata anasema kuna vitu havikuonekana. Ni kweli kuna vitu havikuonekana. Vilivyoonekana ni vile ambavyo vina uwezo wa kuonekana kwa watu, kama vile mambo ya keki na nini, labda pale tulivyochora ile I love you Minhal nini. Ni vitu vya kawaida ambavyo hata mtu anaweza akaona, lakini vitu vingine watu hawakuona. Alafu ile siku ilikuwa ni kiukweli kama mwenyewe anavyosema, jinsi nilivyomtegeshea, nilimtegeshea wakati mbaya sana. Kwa sababu mchana nakumbuka kwanza nilijitahidi kumpikia chakula ambacho anakipenda. Lakini kabla ya kutengeneza kile chakula nilichofanya, nilimtengenezea chakula namba 2 kwenye vile anavyovipenda, ambacho ndo alikula mchana pasipo kujua chakula anachokipenda yeye namba 1 mimi nakipika. Nilifanya siri. Nilienda kununua chakula changu nikakiandaa. Lakini kama kile chakula likishtukia, umeelewa, kile chakula namba 1 ambacho anakipenda. Wakati huo mimi tayari siku moja kabla nimeshafanya maandalizi ya hoteli, nimeshafanya maandalizi ya keki, nimeshafanya maandalizi ya maua ile na watu ambao watanisaidia kwenda kutengeneza. Kwa hiyo vitu vilikuwa vikija hapo getini, natoka mtu wani anaenda kupokea, vinazunguka nyuma. Vinachukua, anazunguka nyuma, afu watu wanavitoa kule wanavipakia kwenye gari. Wanapakia kwenye gari kwa siri, yeye mwenyewe yuko ndani akikaa hapa sebuleni watu alikuwa haoni chochote. Sasa kile chakula alivyokishtukia nikawaza sasa hapa mimi natokaje, kwa sababu ni lazima nitoke mchana niende eneo la tukio nikaliandae. Nikamwambia mimi naenda kununua nyama ya kusaga. Ile nyama nilonunua ndogo haitoshi. Kwa hiyo naenda kununua nyama ya kusaga, narudi sasa hivi. Haya, nikatoka zangu. Kumbe sijaenda kununua nyama ya kusaga. Nyama ya kusaga ilikuwa imeshatosha na kile chakula nilikuwa nimeshakipika tayari, nishakipaki naondoka nacho. Sababu hadi chakula nilikibeba nikaenda nacho hotelini. Yaani nilimwekea vile vitu anavyovipenda vyote. Basi tukaenda zetu kule na watu wangu, tukapamba kila kitu, tukaandaa, tukaeka kila kitu kama ambavyo watu waliona. Nilivyomaliza hapo nikarudi. Nimerudi hapa kama mida ya saa 10, nikamwambia niwakute mko tayari kwa sababu tulikuwa tunaenda kuswim na watoto. Niwakute mko tayari, wakawa kweli nimekuja hapa wako tayari. Mida ya saa 10 tumetoka, tumeenda zetu kula, watoto wameswim nini, tumeenjoy enjoy pale, tumetoka hapo. Mwenyewe akajua birthday yake ndio inafanyaje? Imeishia hapo tulivyotoka vile na watoto na nini. Basi tumerudi hapa kama kwenye saa 12. Tulivyofika hapa saa 12 nikamwambia kuna rafiki yangu ametoka Kenya. Amefikia hoteli ila anaumwa. Hebu naomba tumuwahi kwanza, tumkimbilie. Twende tukamuone. Akaniambia sawa twende. Tukatoka. Lakini tunarudi sasa hivi, hata nilivyomtoa nimemtoa kawaida. Nadhani watu hata wameona alivyovaa. Yuko kawaida tu. Nikamwambia twende bwana, na yeye mwenyewe hata ile ukawaida pia wala hakuchukulia kwamba kuna nini. Tumeenda tulipofika pale hotelini akaniambia basi nenda, mimi niko hapa kwenye gari nakusubiri. Haya, na mimi nikamkubalia. Nimemkubalia kwa maana mimi nianze kuingia ndani, nikafukize fukize maudi yangu. Unajua tena sisi watu wa pwani. Ehe, nifukize fukize maudi yangu nini, niweke mambo yangu sana, mimi mwenyewe nijiandae, niweke sawa kila kitu. Nilivyomaliza hapo nikampigia simu nikamwambia hali niliyoikuta huku ndani sio nzuri. Hebu panda kwanza njoo tusaidiane. Umenielewa sasa hapo? Yaani mtu ambaye nimemtengeneza akiwa anajua anakuja kufanya nini kwenye kichwa chake. Hilo swala la birthday halipo kabisa. Kwa hiyo ndio maana hata ilimpelekea kupata, yani ile amekuja akagonga hivi, nafungua mlango, mimi nishatega kamera yangu, nafungua mlango tu nikaanza kumrekodi happy birthday to you, akiangalia huko anaona, akiangalia we. Alafu sasa kale kulikuwa na kachumba fulani hivi kamejitenga. Kenye ndo nilipanga champagne yangu, keki nini, kulikuwa na mabembea kule, nilikuwa nimeziba. Kuna mlango nimeufunga kabisa, afu nikafunika pazia. Kwa hiyo akawa ameona vile vya pale chumbani tu, namba 1. Alivyomaliza kuona vya chumbani ndo akakaa pale kwenye kochi kama haelewi hivi. Na mimi nikamwambia bado utakuwa uelewi leo zaidi hapa. Nilipotoka hapo nikaja nikamwambia basi kwanza twende bafuni. Bafuni kwenye kulikuwa na makorokoro mengine huko nimefanya. Yaani nilichafua ile hoteli kila idara. Sasa tumeingia bafuni na kwenye pia akakuta ma surprise mengine. Hey, yani sikurekodi tu vitu vingine. Akashangaa. Hey, yani mpaka haelewi. Naambia bado. Alipomaliza kuoga nikaja ndio nikamtengea sasa chakula chake anachokipenda.
Kala kamaliza. Alipomaliza nikamfunga sasa hivi. Hapo hajui kama kuna keki, hajui kuna champagne, hajui chochote. Nikamfunga hivi mimi macho. Nikafungua ule mlango sasa, kukawa wazi kule, afu kulikuwa kuzuri nimekupamba. Yaani alivyokuja kuniambia fungua uangalie. Ah, akaniangushia lio lingine siku ile kodi. Yaani ile siku ilikuwa ni balaa. Basi ikawa hivyo. Yaani ni kitu ambacho kiukweli kama mwenyewe anavyosema alikuwa hata anajua birthday yake ndio imeisha. Yaani hakutegemea kabisa kama kuna vitu vingine vingetokea vingeendelea hivyo.
Safi, tunapata story kali kabisa kwenye msimu huu wa Valentine's. Unajua tunatoka mwezi wa pili. Nimekutana na Snura pamoja na Minu Calypto, tuna share experience ya mahusiano yao, au sio? Hebu niambieni, kuna vitu vingi vilizuka baada ya nyinyi wawili kuwa kwenye mahusiano. Maneno mengi yameongelewa sana kwenye mitandao na nadhani mmekuja kuwajibu kwenye shoko, si ndio? Kuna baadhi ya vitu nadhani nilikuwa nasikia naona kabisa hivi vinajibu wale watu ambao walikuwa wanaongelea pengine kwa nia nyingine tofauti mahusiano yenu. Kwa kiasi gani ilikuwa inakukata hii mzee unavyoona kuna watu bado wanazungumzia vibaya mahusiano yenu?
Miwaga kuna vitu vinanikataga, kuna vitu naona kama mimi ndo kama mnanizidisha nimpende, unajua zile. Yeah. Kuna vitu kweli vinakata, mbona kaongea kitu hichi afu kama kweli hivi, unajua eh? Lakini kuna vingine wananifanya mimi nizidi kumpenda. Alafu kama ulisikia kwenye shoko nimezungumzia hizo issue. Labda yeye sijui kazungumzia, labda ni mistari mmoja au miwili. Lakini kuna nyimbo nzima nakuja naiangusha inayohusu vitu hivyo tu. Kadandia. Yaani nyimbo nzima inakuja soon. Izakatoka tunakata kaivujisha. Yaani kuanzia herufi ya kwanza mpaka ya mwisho ni wao tu. Sasa hapo sijui kitoka itakuwaje.
Okay. Hebu sinaona kama unaona nataka kutia, hebu ongea.
Yaani mimi umbea tu umenikaba kwa sababu hiyo nyimbo naijua. Jamani hiyo nyimbo ikitoka, labda wataacha kuongea tena. Kwa sababu hiyo nyimbo kiukweli kabisa, yani kuanzia nukta hadi nukta ndio inahusu kabisa hayo mambo. Kwenye shoko ujue hata hatukuwaongelea sana. Tumejaribu kuongelea tu mahusiano yetu, kuimbiana tu sisi wenyewe basi. Lakini hiyo nyimbo nadhani ndio wanakuja kuwapa majibu yote ya yale maneno. Yaani yeye mwenyewe ametengeneza majibu yote ya wale wanaoongea, ndio huo wimbo. Na huo wimbo sidhani kama, yani mimi huo wimbo jinsi nilivyokuwa na haraka nao, naongea tu humu kabisa. Akiusikia umelia, yani hata asiulize nani kauvujisha, ni mimi. Na hisi nitauvujisha kwa sababu nina haraka nao kabisa. Yaani nina haraka nao mimi nitauanza ule wimbo. Sitaki hata kusubiria hizo program zao, sijui waje kutoa, sio wakafanya hivi. Mimi nitauvujisha tu huo wimbo. Yaani nimeongea tu mapema, wakinichukia waanze kunichukia mapema.
Kwa hiyo issue kubwa kwamba yale aliyokuwa anazungumza sasa kuwajibu wale watu walikuwa wanaponda haya mambo.
Yaani atawapa majibu yote mwanzo mwisho. Kwa hiyo sasa kutoka hapo nadhani kwanza idadi ya wapondaji itapungua kwa sababu watakuwa wamemuelewa. Kawaelezea hata afu watashabikia hii couple.
Safi. Kuna siku leo kushare picha kwenye Instagram yako, picha ya ile ya Ben 10, alafu ukasema Minu wangu wa shida na raha. Kwa nini kwanza?
Baby, nimeandika my baby. Sasa si wanamuitaga Kibenteni.
Kwa wewe kupost vile, which means uli bless hilo jina au ilikuwaje?
Yaani nilitaka tu niwafurahishe. Unajua wakati mwingine mfurahishe mtu ambaye yeye anadhani anakukera. Umeelewa? Kwa sababu wakati mwingine wana comment vitu ama wanaongea vitu wakiwa wanajua wanakukera. Kumbe wewe wala hukereki. Sasa kuwaonyesha kwamba hukereki, unaenda nao sawa. Ndio maana nikaposti yule Benten nikasema my baby. Hivyo tu.
Ushawahi kuangalia katuni ya Ben 10?
Yeah, nimeona.
Akigusa saa hivi anafanya nini? Si anabadilika. Basi mimi nabadilika pia.
Alright, niko na kama mnavyosema mashabiki Ben 10 wa Snura, si ndio bwana? Snura mwenyewe kalibariki hilo jina au vipi?
Yaani mimi wala hata sina tatizo, ili mradi tu wenyewe tuko kwenye maelewano, masikilizano, tuko kwenye masikilizano mazuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwanzoni kidogo wakati tunaanza anza, unajua kama mnavyojua mapenzi mnapoanza ile hatua ya kwanza, mnasogea hatua ya pili, mnasogea hatua ya tatu. Mpaka hapa tulipofika, mimi nasema hatua ambayo kubwa tumebakisha sisi labda ni ya ndoa. Kwa sababu mwanzoni ilikuwa ile labda unawaza yeye pengine anawaza familia yangu mimi wataelewa kweli, labda na mimi nawaza familia yake pengine hao wataelewa. Lakini tunamshukuru Mungu hapa tulipofika ni kwamba familia zote mbili zinatutambua, zinatupenda, zinatujali, yani hadi raha. Kwa hiyo ndio maana hata watu kule wengine wakiongea, yani sisi, yani bora hata mwanzoni kidogo walikuwa wakiongea, mtu unaweza hata ukasema jamani wameongea hivi, sio labda mimi mkubwa sio mimi mdogo, unajiuliza yani unaanza kuwaza labda sijui na familia yao pia watakuwa wanaongea hivyo hivyo familia yake, au yeye vile anawaza pengine da familia ya Snura pia sijui ndio watanichukulia mimi mdogo, umeelewa? Unawaza. Lakini kwa sasa hivi Yaani mimi naona bora tu wangepumzika. Kwa sababu kama familia yangu wanampenda Minu, wanampenda mpaka kaka zangu wanampenda, uambi kitu na shemeji yao. Halikadhalika hivyo hivyo mimi mwenyewe kwao wananipenda na wananijali, wananithamini na mimi nawapenda hatari. Familia nzima na mimi kwetu familia nzima wote. Yaani tushakuwa ile watu wa ambao tuna, yani sema kilichobaki ni hiyo kubariki tu labda. Kwa hiyo sasa watu ile kuongea mimi naona kama watakuwa wanajisumbua ikiwa mimi wazazi wangu wameridhika na Minu na wazazi wa Minu wameridhika na mimi. Nyie sasa mkiongea kweli itasaidia? Labda sisi wenyewe tushindwane. Kitu ambacho cha kuweza kututenganisha sisi ni mimi mwenyewe na Minu, tushindwane sisi wenyewe wawili, lakini si kwa watu wengine tu maneno yao kuongea na nini. Haiwezi kusaidia chochote.
Nipo na ndugu mwingine hapa anaitwa Kiroboto, au sio? Snura ana show yake inafanyika Mtwara. Ni siku gani?
Itakuwa tarehe 1 mwezi wa 3, inafanyika Police Mess zamani Makonde.
Okay. Labda
Labda nikielezea hii show iko tofauti kidogo. Kama mnavyojua, asili ya mwanamke wa Kitanzania ni nyonga. Ehe, mwanamke lazima awe anajua kunyonga. Lakini kumekuwa na minong'ono ya muda mrefu ama niseme ya miaka mingi ikisema kwamba watu wa kusini kwa maana ya Makonde wanajua sana kuzungusha nyonga. Lakini hapo hapo Wazaramo pia wanasemekana kwamba wanajua sana kuzungusha nyonga. Sasa ili kumaliza utata, nimeona niandae mpambano ambao utafanyika kati ya wadada kutoka Mtwara wa Makonde na wadada kutoka Dar es Salaam ambao ni Wazaramo. Watasafiri kwenda Mtwara, ndio shindano ambapo linafanyikia. Lakini pia baadaye shindano litarudi Dar na vile vile litazunguka katika baadhi ya mikoa ya Pwani. Ehe, kwa sababu unyonga haswa mwenyewe mwanamke wa Pwani ndo haswa. Ehe, kwa hiyo sasa tutapata majibu siku hiyo kwamba nani mkali wa kuzungusha. Kiukweli mimi mwenyewe mpaka dakika hii hapa nilipo, ukiniuliza mwanamke wa Kimakonde na wa Kizaramo nani anakatika, napata mgagaziko. Yaani hata jibu nakosa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshuhudia wadada wa Kimakonde, nimeshuhudia hata kwenye ngoma zile za asili ya Kimakonde, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza ngoma za asili zamani. Kwa na ngoma nyingi za Kimakonde ambazo unazijua ndani yake mnakatika. Yaani kwa maana ni wale watu ambao kwa kiuno hapa wako vizuri, nisiwe muongo. Lakini pia nikirudi kwa Wazaramo nao wanajulikana pia wako vizuri kwa kuzungusha. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe kiukweli niko njia panda, lakini naamini tarehe 1 mwezi wa 3 pale Police Mess nitapata hata na mimi pia majibu kujua nani mkali wa kuzungusha. Lakini kuzungusha huko tunazungushaje bila kitu cha kutuzungusha? Tutaeka CD tupige mziki? Hakuna kitu kama hicho. Tunaondoka na mzee mzima mwenyewe anayetamba Dar es Salaam nzima na Tanzania, anaitwa Kiroboto. Hatari. Yaani huyo Kiroboto anakupigia kibao kata, anakupigia tarumbeta, anakupigia kigurugwai, kila kitu anapiga humo ndani. Huyo ndo bwana Kiroboto anayetamba sasa hivi mjini. Mtu yoyote ukimwambia Kiroboto anakuambia hatari. Anapopiga Kiroboto hakuna mwanamke anaweza kukaa. Una ujasiri gani? Unatoa wapi ujasiri wa kukaa? Kiroboto ndani ya Mtwara, tunakwenda kumtafuta mkali wa nyonga.
Bwana, hiyo ni vita kati ya Wamakonde na Wazaramo. Bwana Kiroboto ni aje kwanza?
Shwari.
Kwanza hebu niambie umejiandaaje na hii show ambayo tumeizungumza hapa, hii vita ya Wazaramo na Wamakonde? Kutokana na wewe ndo bingwa wa vibao kata, si ndio bwana?
Sahihi. Unajua nikwambie kitu mkali. Wamakonde wanajulikana. Hata ukiuliza bwana sijui nani nini, lazima ndio Wamakonde konki. Lakini tukizungumzia Wazaramo ndo habari ya mjini. Sasa hapa hata mimi mwenyewe nimepata shauku hapa, sijui niende wapi. Ila mimi niwaambie tu wakazi wa Mtwara, Kiroboto ujia anakuja. Jipangeni. Tujae kwa wingi tuje kupata mtu nani mkali wa zinyonga, kwa sababu kaka zenu wakitoka Mtwara wakija Dar es Salaam wanakwama na Wazaramo. Na Wazaramo wakitoka hapa wakienda Mtwara wanakwama na dada zetu wa Mtwara. Sasa hii ngoma sijui itakuwaje. Mimi napiga upande kofi upande rungu, tukutane pale. Nitakuonesha nini Kiroboto anachomsifia duniani. Karibuni sana, nawapenda. Kwa mara ya kwanza na kanyaga Mtwara na Snura Mama Majanga. Karibuni sana wadau.
Bwana Kiroboto, wewe fanya kama unatuonesha noma sasa, lile noma ambalo unatusimulia hapa sasa hivi.
Yaani nikwambie kitu. Yaani muda sio mrefu naenda kukuashia moto hapo. Alafu utawaambia habari wanayo. Yes.
Bwana, utaicheck hiyo sasa hivi hapa kupitia SNS uone balala bwana Kiroboto katika kile ambacho anakizungumza kwenye masuala ya vibao kata. By the way, mimi nimekuwa nikiyaona haya masuala. I wish hiyo show ya Dar es Salaam na mimi nitakuwepo Snura. Lazima nitakuwepo.
Mi nataka nikubebe kuanzia ya Mtwara, usijifanye ya Dar es Salaam. Yaani nataka nihakikishe unakwenda Mtwara, kushuhudia Mtwara, kisha utawapa habari watu wa Dar es Salaam.
Haina noma, tuanzie Mtwara, au sio? Eh bwana, tutamalizana nawe baadaye baada ya kuona mambo yako hapo nje, au sio?
Konki baba.
One Love. Snura, niambie, umekuwa unatengeneza nyimbo zako nyingi sana ambazo unaweza kusema mambo ya chura chura ndo amezaliwa kwako wewe. Umeelewa, na ndo masuala ya nyonga amezaliwa hapo, nyimbo zako sijui majanga nini, nyimbo ambazo zinaweza kucheza sana, mtoto wa kike kujiachia kucheza. Nataka uniambie kwamba waga unatoa nyimbo zako kwa kulenga mashabiki ambao wenye ujazo, unaweza kusema. Unaelewa kidogo, wenye ujazo, watoto wa kike wenye ujazo, au unalenga mashabiki wa aina gani hasa?
Mi kiukweli nalenga mashabiki wote. Nalenga mashabiki wote kwa sababu kama unavyojua mi naitwa Malkia wa Uswazi na mi ndo msanii wa kike pekee Tanzania hii ambaye nafanya muziki wa Uswahilini. Ndio sehemu yangu. Na mi nadili sana na watu wa Uswahilini. Tangia nimeanza ngoma yangu ya kwanza Majanga, ukisikiliza mambo ya mle ndani, asilimia kubwa wanatuhusu sisi watoto wa Uswahilini, kwa sababu chumba utafute wewe, kodi ulipe wewe, alafu nje unalala wewe, au ni maisha yetu ya Uswazi. Na nadhani Waswahili wenzangu nikiongea hivi wananielewa. Unakuta wewe ndio ulopanga, washikaji nao ndio hivyo, anataka kunani, naye ndio hivyo. Kaingia yuko yeye ndani, wewe tena umebakia nje. Lakini umepanga wewe, ni maisha yetu Uswahilini. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa maneno mengi ambayo nimeimba, sijui gari ununue wewe, mafuta uwekee misele upige, ndio sisi ndio watu wa Uswahilini, ndio hivyo hali zetu. Unakuta gari kanunua mtu mwingine, mafuta kaeka mtu mwingine, lakini ndio hivyo ukidandia na wewe unapiga misele. Kwa watu wakishua ni asilimia chache sana kufanya vitu kama hivyo, kwa sababu ni watu ambao wanajiweza. Kwa hiyo ukiangalia toka nyimbo yangu ya kwanza ya Majanga mpaka kuja Usharibu mle ndani, ukiangalia nakwambia umeombewa kulala kwa jirani, umekojoa kitandani, umeshaharibu. Ni vitu ambavyo maisha yetu ya Uswahilini ni vitu ambavyo vinatokea. Unakuta mtu amepanga nyumba chumba kimoja, watoto inabidi aombe kwa mama mwenye nyumba wakalale na wenzao kule, ndo wanakuwa wanalala. Ni maisha ambayo mimi mwenyewe binafsi nimepitia, nisiwe muongo, nimepitia kabisa. Mnaenda kulala kwenye chumba cha mama mwenye nyumba. Kwa hiyo unakuta ni wale watu wa Uswahilini ndo vile vitu asilimia kubwa vinawakuta. Asilimia kubwa ya nyimbo zangu zinawahusu sana watu wa hali ya chini, ambao kwa Tanzania nisema wanaweza kuwa hata asilimia 80 au hata 90, kwa sababu ukiangalia Dar es Salaam, tukiichuja Dar es Salaam peke yake, watu wa Uswahilini ni wengi. Mimi hapa saizi nikikwambia nitajie maeneo ya ushua, ukifikisha 10 na kupa hela. Lakini asilimia kubwa ya Uswazi ndio sijui Manzese, Tandale, Magomeni, sijui huko Ilala, sijui Mbagala, sijui wapi kote Temeke, sijui wapi Kiwalani, kote asilimia kubwa Tabata, kote ni maeneo ya Uswazi niseme. Ukikuta wakishua labda wachache wachache ndo unakuta labda ndo wamejenga mijengo yao, lakini asilimia kubwa ni wale watu wa maisha ya kawaida, sio wale wakishua matajiri, hapana. Na ndo watu ambao mimi mara nyingi nawalenga kwenye nyimbo zangu. Ndio jamii yangu nayoishi nayo pia kifupi.
Safi. Safi, pointi ya msingi ni kwamba tukutane Mtwara.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.